Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah. Sallallahu alayka ya ibna Rasulillah. Ya rahmatallahi alwasi'a wa ya baba najati al-umma. Sallallahu alayka wa ala alladhina istushhidu bayna yadayk ya Aba Abdillah. Ya laitana ya laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan azima. Azama Allahu ujurana wa ujurakum jami'an bimasaibi Aba Abdillahi Al-Husaini alayhi salam. Kisha nakusalimieni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo tukiwa katika siku yetu ya nne, au tunaweza tukasema Muharramu 4, na tunaendelea na mlolongo wa mada kumtambua al-Imamu al-Husaini alayhi salam katika mada tulioipa kwa jina Je, twamjua al-Imamu al-Husaini alayhi salam katika maisha yetu ya kila siku? Na alhamdulillah tukamwangalia al-Imamu al-Husaini alayhi salam anatufunza nini katika maisha ya kila siku katika masala ya mahaba na upendo, uwe utakavyokuwa, uwe ni upendo wa kupendana sisi wenyewe kama binadamu, au uwe upendo wa kuwapenda watu hasa waumini au watu hasa mitume pamoja na maimamu, lakini vile vile kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa kama ni ufunguo. Lakini leo inshallah tunatafuta jawabu lingine. Je, twamjua al-Imamu al-Husaini alayhi salam katika maisha yetu ya kila siku? Leo tunataka tumjue al-Imamu al-Husaini alayhi salam katika upande wa khidmatun nas, kuhudumikia watu, kuhudumikia jamii. Ni vipi tunaweza tukajifunza kwa Imamu al-Husaini namna gani tunaweza tukaihudumikia jamii, na kuihudumikia jamii kuna umuhimu wa kiasi gani, na ipi nafasi katika Uislamu wa kuihudumikia jamii. Haya ndio mambo inshallah, vile vile na faida zake ndio mambo inshallah tutaweza kwenda kuyafahamu. Lakini ondokeo letu lile lile, bado nipo katika maneno yake ya al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Mwenyewe anayasema maneno haya ni matukufu na ni mazito, na bado mpaka leo yanaendelea kuchambuliwa na maulama kwamba inni lam akhruju ashran wala batran wala mufsidan wala dhaliman, innama kharajtu litalabi lislah fi ummati jaddi wa abi uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar faman qabilani biqubuli lhaq fallahu aula bilhaq wa man radda alayya hadha asbiru hatta yahkuma Allahu baini wa baina alqaumi bilhaq wa huwa khairul hakimin. Maneno haya hatutoyarudia sana tafsiri zake kwa sababu wengi tumeshayafahamu na tumeyarudia sana, ila haya maneno yana mahusiano vipi na khidmatun nas? Maneno haya hususan ukiangalia hii ibara ya kwanza, inni lam akhruju ashran wala batran wala mufsidan wala dhaliman innama kharajtu litalabi lislaha fi ummati jaddi. Maneno haya yanatufunza kwamba siku zote, na hii ni kanuni lazima uelewe, kwamba siku zote kuihudumikia jamii panahitaji mtu awe na sifa ya kupenda kheri, sio sifa ya kupenda shari. Yaani kwa lugha nzuri tuseme asharir la yumkin an yakuna khadimu linnas, mtu mshari haiwezekani hata siku moja akafika akawa anawahudumia watu, hakuna.
Wala mtu mutakabbir, mwenye jeuri, batra, huyu mtu hawezi vile vile, kwa sababu ya ile jeuri yake na kiburi chake alichokuwa nacho, hawezi hata siku moja akawahudumia watu wala akaihudumia jamii, hawezi, kwa sababu yeye ndo anataka ahudumiwe yeye. Unajua mtu ambaye ni mtu yuko juu, yani tunaposema mtu mjeuri mutakabbir ni yule ambaye anapenda kuwa juu, ni bora kuliko wenzie. Kwa hiyo maana yake wenzake wote watakuwa nini? Wako chini ya nyayo zake. Lakini vile vile mtu yoyote ambaye anahudumia watu ni lazima abebe sifa ya kuwa na salah, yani kinyume cha ufisadi. Awe ni mtu anapenda kurekebisha mambo. Huwezi ukaniambia kwamba mtu fisadi anaweza akasaidia watu. Yeye akikusaidia ujue yeye atapata kikubwa, we utapata kidogo. Hawezi kukusaidia mpaka pawe na maslahi ndani yake, kwamba tutapata nusu kwa nusu, au mimi nitampa robo, mimi nitachukua robo tatu. Umeona eh? Lakini vile vile mtu anayehudumikia jamii yake lazima awe na sifa ya uadilifu, sio dhalim, kwa sababu dhalim siku zote yeye ni mtu wa kudhulumu. Hawezi hata siku moja dhalimu akawahudumia jamii yake, hawezi, kwa sababu yeye anapenda kuchukua tu haki za watu, ni mchukua haki za watu. Sasa Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam anatoka anasema, inni lam akhruju ashran wala batran wala mufsidan wala dhaliman innama kharajtu litalabi lislah fi ummati jaddi, kwamba mimi sikutoka kwa sababu ya ushari, mimi wala sikutoka kwa sababu ya jeuri wala ufisadi, wala nataka salah. Kama vile vile babu yangu alivyoacha watu wanahudumiana, akaacha misingi ya kuhudumia, yani mimi nikuhudumie wewe na wewe unihudumie mimi. Kila mtu ni wajibu wake kuiangalia jamii yake, kuangalia familia yake, kuangalia ndugu zake, kuliangalia taifa lake. Kila mtu ni wajibu kwake. Lakini khidmatun nas, labda tuitanue, iko pana sana, nyanja zake ziko nyingi mno. Moja katika nyanja za kusaidia watu, inaweza kumsaidia mtu au kusaidia watu kwa upande wa kiuchumi, upande wa kielimu, upande wa kuwasomesha watu mathalan, au upande wa kisiasa, kuwafungulia mambo, kuwabainishia mambo. Kuna mambo ambayo yanatakiwa wewe umsaidie mtu, uelewa wake ni mfinyu, labda ufanye nini? Umueleze, umpanulie. Umeona mfano mzuri, dada yetu ametangulia hapo akasema kwamba watu katika vichwa vyetu huwa siasa, mtu akiwaambia siasa ni mchezo mchafu, huwa tunakuaga hivyo. Watu wengi sana wakiwauliza mtaani, unaona mtu kidogo dakika mbili anakuambia siasa mchezo, lakini hajajua maana. Kwa nini anasema mchezo mchafu? Sasa yule wewe unataka umsaidie ili aelewe nini maana ya siasa. Ukimsaidia ukampa definition ya siasa iko vipi, basi wewe jua kabisa kwamba hapa umeshafanya, umetoa khidma, umeshasaidia. Kwa hiyo kumsaidia mtu au kusaidia jamii kuko kupana sana. Kunaweza kukawa katika nyanja za kielimu, kunaweza kukawa katika nyanja za kiuchumi, kunaweza kukawa katika nyanja za kisiasa, kunaweza kuwa katika nyanja za kisheria. Hivyo sasa Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam anatoka ili atufunze, anajitolea yeye kwanza ili atufunze sisi. Anatoka na anajitolea ili kutufunza sisi kwamba jamii inataka ujitolee, jamii inataka uihudumie kwa namna yoyote utakayoweza, kwa nyanja zote. Ile vita aliyopambana Aba Abdillahi al-Husaini pale Karbala mpaka damu yake ikamwagika na mpaka akakatwa kichwa, yote ile ni nini? Ni khidmatun nas.
Khidma hiyo khidmatun nasi vipi? Kwa sababu aliona mazingira yalikuwa yamekuwa hayana kheri, hayabashirii kheri huko mbele katika mustakbali wa mbali, hayabashirii kabisa. Kila akiangalia anaona kwamba umma sasa unakwenda kuisha. Na nakumbuka nilidokeza katika vipindi vilivyotangulia, leo kama utamwacha mtoto hujamuonya au hujamtengenezea mustakbali fulani, hujamtengenezea njia fulani, basi atakwenda hivyo hivyo kutokana na yale mazingira yalivyo. Sasa na umma wa Kiislamu ulikuwa umefikia hali kama hiyo, ulikuwa umma umekufa. Yani umekufa ile, watu wana hofu, watu hawawezi kuongea, watu wamechoka, wanaishi katika mazingira fulani, watu wanaishi katika mazingira ya dhulma, mazingira ya ufisadi, wakawa hadi wengine wameshazoea ile hali. Sasa al-Imamu anapiga mahesabu ya karne zitakazokuja. Yani Imamu al-Husaini kwa jina lingine alikuwa anatupigia sisi hata mahesabu watu wa karne ya 21. Alikuwa anatupigia watu wa karne ya 21, alikuwa anatupigia hesabu karne ya 21, kama tutamwacha huyu kiongozi, ina maana inakuwaje? Ina maana Uislamu tena utakuwa ni bye bye, hauwezi ukawa. Kwa hiyo Imamu al-Husaini msaada wake pale anabidi afanye nini? Inabidi atoke. Lakini kwanza alianza kwamba mimi nitatoka, lakini sitaki shari wala sitaki jeuri wala sio kutoka kwangu, kwani nataka tu kurekebisha mambo. Na haya mambo alianza kuyarekebisha mwanzo kwa mawasiliano baina yake yeye na nani? Na Yazidi bin Muawiya. Barua zinakuja, Yazidi anataka bai'a, imamu anamwambia bai'a hakuna, haiwezekani. Kwa hiyo walikuwa wakipelekana hivyo, wajumbe mbalimbali walikuwa wakifika. Mwisho wake ikaja kuangukia kwenye hali kubwa, imamu akaona haiwezekani, hapa ni lazima tupambane tu, kwa sababu zaidi ya hapo. Kwa hiyo na yenyewe ile ni khidma. Kama mfano jeshi letu linatoa khidma kwa wananchi, pindi ambapo wavamizi watakapokuja kutaka kutuvamia, wao wapo katika khidma, khidmatun nas, wanasaidia jamii. Jamii ili isiweze kupata madhara, isiweze kuishi kwa maisha ya dhulma, isiweze kuishi kwa maisha yaliyokosa amani, inabidi wao wafanyeje? Wajitolee. Lakini sisi tumwangalie zaidi imamu, kama nilivyokwisha kuongea, tusimwangalie sana imamu uwanjani. Mimi nakwepa huku uwanjani, nataka tumwangalie sana katika masala ya kimaadili. Na leo hii tuko katika darasa hii ya khidmatun nas, kuihudumikia jamii. Yeye mwenyewe Imamu al-Hussein inabidi turudi tuanze kumsoma nyuma baadhi ya huduma ambazo alikuwa akizitoa, na anatufunza sana katika engo tofauti tofauti. Mimi leo nitakupeni kama riwaya tatu hivi za kuonyesha Imamu al-Hussein alikuwa anatoa khidma, na khidma zenyewe zilikuwa ziko katika mazingira tofauti tofauti. Sio huduma tuiangalie kwa mfano kumpa mtu chakula, kumpa mtu amepungukiwa 500 ukampa, zote ni huduma. Lakini kuna huduma nyingine inabidi tuziangalie za kielimu. Kwa hiyo mtu yoyote, hata yule anayefanya kazi ya ofisi za kiserikali, ofisi za kisheria, anayefanya kazi ya ofisi za kisiasa, anayefanya kazi ya kama ni mwalimu ofisi za education mathalan, huyu mtu atakuwa yeye yupo katika huduma ya kijamii, kwa sharti tu awe na misingi ya dini basi. Sasa Al-Imamu Al-Husaini anatufunza, kuna kisa kimoja Imamu Al-Husaini anatufunza katika nyanja za kielimu, ni vipi unaweza ukatoa huduma ya kielimu. Vipo visa vingi, lakini mimi nimependa nikuteulieni kimoja ili mradi tuweze tukaingia katika darasa hii vizuri. Kuna kisa kimoja kwamba siku moja Imamu Al-Hasan wal Husaini alayhi wasalam wamekwenda msikitini wa babu yao Masjidun Nabawi, na Mtume yuko hai wakati huo. Kufika pale wakawa wanajiandaa kwa sababu ya swala, lakini pembeni wakamuona kuna mtu mzima yuko pembeni, udhu wake hauchukui vizuri sawa sawa. Sasa Ni tofauti kwa sababu wale ni maimamu na ni watoto wa Mtume, kwa hiyo wana mazingira fulani ambayo wameandaliwa kimalezi. Hawakuanza kucheka. Ingekuwepo watoto wetu hawa wangeanza kucheka, mwangalie yule babu hajui udhu. Lakini angalia wao walivyotumia hekima. Wakamwangalia yule babu wakajua babu kuna tatizo. Sasa tumsaidie kwa kitu hiki kimoja. Wakanongonezana kwanza wao kama watoto wawili. Angalia watoto wanavyotumia hekima. Wakamwambia twende tukamfundishe bila ya yeye kukasirika wala sisi kumuudhi, wala asijione tumemvunjia adabu. Basi walivyofika kwake wakaenda kumwambia, baba, si tunaomba, mimi na mdogo wangu tunabishana, mdogo wangu huyu hajui udhu, mimi namwambia hajui udhu na yeye ananiambia eti mimi sijui udhu. Sasa wewe natakiwa uwe ndo refali wetu, sasa utuangalie sisi nani anaujua udhu kuliko mwingine. Naanza mimi. Imamu al-Husaini alayhi salam akachukua udhu. Akaja Imamu al-Hasan naye akachukua udhu kama alivyochukua ndugu yake Imamu al-Husaini alayhi salam. Yule babu akawa kuna kitu anajifunza. Umeona, akajifunza kwamba hawa watoto udhu waliouchukua ndio sahihi, sio mimi nilivyochukua. Kwanza angalia taratibu walizokwenda nazo na mfumo waliokwenda nao, na ukizingatia wale ni wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yule mzee akawa ameelewa kwamba akafahamu, kumbe udhu ndio hivi. Akawashukuru sana na akafurahi sana mzee yule. Sasa hapa nukta yetu ni ipi? Imamu al-Husaini bado mdogo, lakini analeta huduma. Angalia khidma alivyoitoa, na hii ni engo ya kujifunza kwa upana wake. Yaani inabidi upatanue hapo kwa fikra nyingine au kwa namna nyingine, kwamba Imamu al-Husaini wanamfundisha mtu mzima, wanamsaidia kutoa elimu hata wale waalimu wanaowafunza nyinyi na wanatufunza sisi wakubwa, kwamba wao wakati wanafundisha anakuhudumia wewe, yupo katika khidma. Au mwenzio ukamkuta barabarani amekosea kitu, ukamrekebisha kwa hekima, basi ujue umemsaidia. Hata maneno aliyokuja kuyasema Imamu al-Husaini alayhi salam, innama litalabil islah, mimi nataka kutengeneza salaha. Ile salaha ukiitengeneza, ukilirekebisha jambo, umefanya khidma, khidmatun nas, kwa sababu unalirekebisha jambo lisiende vibaya. Lakini vile vile al-amru bil ma'rufi wan nahi anil munkar, al-amru bil ma'ruf wan nahi anil munkar vile vile na yenyewe ni khidmatun nas, yani unamhudumikia mwenzako, kwa sababu amru bil ma'ruf huu ni mlango ambao tunasahihishana, tunarekebishana, tunarudishana katika usahihi. Kwa hiyo unapomuona mwenzio amekosea au anaenda ndivyo sivyo, ni haki yako wewe umhudumie. Huduma yako utakuwa umeitoa utakapomwambia, ndugu yangu, hilo unalolifanya ni aibu, ndugu yangu, hicho unachokifanya ni dhambi, hicho kitakuingiza au kitakufikisha mahala pabaya. Kwa hiyo angalia Imamu al-Husaini alayhi salam ni jinsi gani anatufunza sisi katika mazingira haya kwamba lazima mwanadamu uwe katika maisha yako wewe ni maisha ujijue kwamba una wajibu wa kuhudumikia wale waliokuzunguka au waliokuwa karibu yako kwa namna yoyote utakayoiweza, kwa nguvu yoyote ambayo umejaaliwa, kwa fani yoyote ambayo umepata. Lakini kuna upande mwingine, upande wa pesa, mali tunaweza tukaisema. Na hii kuna kisa kimoja nacho Imamu al-Husaini anatufunza. Siku moja Imamu al-Husaini alayhi salam yupo msikitini anaswali, akaja mtu Mwarabu akauliza pale watu, jamani, hivi yule mkarimu kuliko wote yupo wapi? Yani hapo akimkusudia al-Imamu al-Husaini. Na hii ilikuwa ni sifa za Ahlul Bait, walikuwa ni makarimu sana. Hakuna mtu ambaye ameingia kwenye nyumba ya Muhammad wa ali Muhammad salawatullahi wasalamu alaihim akarudishwa mikono mitupu au akarudishwa bila kusaidiwa kitu cha aina yoyote.
Hata fikra au mawazo atasaidiwa. Na hii ndio huduma inatakiwa. Hata fikra unaweza ukampa mwenzio. Akaambiwa yuko msikitini anaswali. Baada ya kuambiwa yupo msikitini anaswali, yule bwana akasogea pembeni na akamsubiri. Kisha baada ya imamu kumaliza, yule bwana kwa heshima, na hii ilikuwa ni jadi ya Waarabu, akamsomea mashairi yanayoonesha kuhitajia. Ni mashairi marefu, sintoyasoma. Akaonyesha mashairi anaonyesha kuhitaji, yeye ni muhitaji. Imamu akamuuliza sahaba wake mmoja anaitwa Kambar, akamwambia Kambar, kumebakia na shilingi ngapi kwenye mali zetu za Hijaz za khumsi na zakat? Akamwambia imebakia 4000 dinar, dinari 4000, ni nyingi sana. Imamu akatoka akaenda nyumbani kwake kuichukua ile, lakini alivyoenda kuichukua, angalia maajabu hayo. Anarudi, hakutaka tena kumwangalia yule anayempa usoni. Kuna darasa kubwa hapo. Yule ambaye anamsaidia, ilibidi imamu ampe kwa nyuma ya mlango, akamtilia kwenye nguo vizuri, akaziweka zile pesa katika fuko zuri la nguo, kisha akampa, lakini akampa kwa yani nyuma ya pazia, hakutaka kuonekana. Yule bwana akazichukua zile pesa, akawa kama anashangaa, akamwambia hapana, sikutaka naona aibu kukuangalia wewe usoni. Unajua maana yake nini? Naona aibu kukuangalia usoni, ndio maana nimefanya hivi, utanisamehe. Kwa sababu unajua mtu unayemsaidia siku zote huwa sura yake inatoa taabiri fulani, lakini kwa mtu anaelewa, yani inatoa ishara fulani. Yani kuna watu wataalamu wanaojua zile elimu, zile ilmu alfirasa, yani elimu za ishara za vitendo na viungo wanazijua. Kama wewe umepewa kitu umefurahi na umeridhika, mtu atajua katika sura yako. Yani kuna kanuni inasema kullu ma fil qulub tadhharu fil wujuh, kila kilichokuwa moyoni huwa kina tabia ya kuonyesha usoni. Kwa hiyo siku yake wewe ukikasirika, ukiwa na chuki, mtu mwingine mtaalamu akikutazama usoni tu anajua huyu jamaa mimi anipendi. Sijui umenielewa vizuri hapo eh? Au mwingine anakuchokoza makusudi, alafu anakutazama usoni anacheka tu, anasema tayari nishamuweza huyo. Unavojitetea unatatarika, yeye anaona yeye. Sasa wanajua zile isharat. Na wale tukumbuke, Imamu al-Husaini ni maasum, ni imam. Vitu kama vile anavijua kabla hajakutana na wewe, aishajua leo mimi nitakutana na nani na nitakutana na mtu wa sampuli ipi. Lakini huwa hawasemi tu, ananyamaza kimya. Ala kule hali. Kwa hiyo aliweka hivi ili asione yale malamihi ya uso wake, zile alama za uso wake, kwa maana kwamba kuna mwingine, unajua mtu mwingine akishafurahishwa na kitu amefurahi, umempa, yani shukurani zinakuwa nyingi, alafu mwingine anaweza akaropoka maneno mpaka ziada. Unajua anaweza akakusifu mtu mwingine mpaka akakusifu mpaka akakusifu tena, wanasema yani akaongeza zile sifa zikawa ni za ziada mno, ambazo pengine zitaweza kuwa ni mushkeli kwa binadamu. Hatutakiwi tupewe sifa nyingi sana wakati mwingine. Kwa hiyo angalia, Imamu al-Husaini alayhi salam akampa hivyo yule bwana. Kusikia maneno yale, wallahi lazimu, alilia sana, alilia mno. Kisha angalia, akasema, Imamu anamwambia mbona unalia, unamwaga machozi? Anamwambia au tulichokupa hakija kutosha, tuongeze tena? Lakini imamu yule bwana anamwambia hapana, zimetosha hizi pesa. Lakini ninachokishangaa ni kitu kimoja, kaifa yaakulu turabu judak? Anamuuliza swali hili, swali muhimu, ni vipi udongo unakula, unatafuna, unaficha huku kujitolea kwako? Yani akiashiria nini? Yani ahla baiti walikuwa wanaishi madhulumia, yani wanaishi mazingira ya kudhulumiwa. Au Imamu al-Husaini aliishi katika hali za kudhulumu, za kudhulumiwa, na mpaka leo hii bado ahlu baiti wanadhulumiwa sana. Yani yale mazuri yao hayatajwi, Hayatajwi hasa. Wamefanya mengi sana. Yaani leo hii, na ndio maana darasa hii nilianza mwanzo nikasema leo hii watu wanaangalia uwanjani tu ndio wamewekeza huko pale uwanjani Karbala pale. Lakini je, huyu Imamu al-Husaini mbona hamumwangalii huku kabla hajaingia huku kwenye mapambano? Mbona hamumwangalii wakati ana miaka 8, miaka 7, miaka 10, miaka 15? Mnajua alichokifanya huyu? Ni mangapi ameyafanya? Na Ahlul Bait wote ndio hivyo. Na ndio maana wenyewe huwa wanasema kupitia Imam Jaafar Sadiq alayhi salam, wanasema lau alima nnasu mahasinu kalamina lattabauna, watu kama wangejua mazuri kutoka kwetu sisi, wallahi wangetufata. Mazuri tu yale wangeyafahamu, hakuna mtu angeacha kutufata. Lakini sasa bahati mbaya haya mazuri yalifunikwa, Sheikh, yalifunikwa kuanzia kwa baba yao Al-Imamu Ali ibn Abi Talib. Imamu Ali ibn Abi Talib, hebu imagine mtu anatukanwa katika mimbari miaka 40, kila khatibu akisimama kwenye mimbari, umeelewa vizuri hapo eh? Mpaka ikawa ni sunna tena, yani imefikia sunna ile kwamba ilipovunjwa na Umar ibn Abdul Aziz, mmoja katika makhalifa wa Banu Umayya, alikuja akasema, jamani, huyu ni mtu mtukufu, kwa nini anatukana katika mimbari? Imewekwa ndio sunna. Watu wa Harani walishangaa sana, wakasema huyu khalifa wa sasa vipi, mbona anaivunja suna ya Mtume? Watu walikuwa wamelelewa kwamba ile ni suna ya nani? Suna ya Mtume. Na ndio maana ya malezi hayo. Na ndio maana Imamu al-Husaini alayhi salam wallahi aliamua ngoja nipambane kwanza, tone likidondoka la damu ndio ushindi wenyewe, kuliko kuacha umma ukawa unapotea, kwa sababu kuna vitu vinaweza vikapandikizwa katika jamii mkabaki mnaviamini miaka nenda rudi na hamtogundua, na kisipofanywa mnaweza mkaanza kusikitika na mkamlaumu mtu na mkamtoa mtu kwenye dini tena, wakati kumbe kile kitu hakina asili. Sasa huu ni upande ambao tunamwangalia Imamu al-Husaini alayhi salam katika riwaya hiyo, ni upande wa kujitolea mali yake. Lakini cha mwisho ni pale Imamu al-Husaini alayhi salam alipojitolea, aligundulika kwamba alikuwa akijitolea sana wakati ameshakatwa kichwa tayari, watu waishakufa. Sasa Imamu Zainul Abidina alipata fursa ya kurudi Karbala, ikabidi akaenda kumwandaa na kumzika baba yake. Lakini wakati wanamwandaa ili wamzike al-Imamu al-Husaini alayhi salam, mgongoni hapa wakakuta kuna aina fulani ya sugu, kama vile wale watu wanaobeba magunia wale. Ikabidi wamuulize wale masahaba waliokuwa karibu, vipi, mbona imamu hali kama hii? Na ndo anawaambia sana, wafichulia, anasema huyu alikuwa anabeba viroba vya chakula usiku, anapeleka kwenye nyumba za mayatima, anapeleka kwenye nyumba ambazo kuna wanawake wajane, anapeleka kwenye chakula kwenye nyumba za masikini. Hiyo ni nini hiyo? Khidmatun nas, kuhudumikia jamii. Huyu ndio Imamu al-Husaini alayhi salam. Kwa hiyo tukimwangalia Imamu al-Husaini alayhi salam katika historia ya kwanza kabla ya kufika Karbala, tunamuona kwamba mambo yote alikuwa akifanya kwa ajili ya kujitolea katika jamii yake, na mpaka kufikia ile ni natija ya mwisho Karbala yenyewe. Karbala ni khidmatun nas. Angalie sasa katika nukta ya pili, ili tuweze kufahamu vizuri khidmatun nas, ni vizuri zaidi tukaangalia nafasi yani hii khidma, kuhudumikia jamii, kuna nafasi gani, ina nafasi gani katika dini yetu ya Kiislamu? Yani ipo katika nafasi ipi, daraja lipi? Salu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Mimi nimekunukulieni hapa riwaya kama mbili hivi tatu. Riwaya moja tutafahamu ni lipi daraja la kuhudumikia jamii, kuhudumikia watu.
Riwaya hii imepokelewa na Maimun ibn Mahran. Huyu anasema alikuwa amekaa yeye na Imamu al-Hasan ibn Ali, yani kaka yake na al-Imamu al-Hussein. Kisha baada ya hapo akaja mtu analalamika, anamwambia yabna Rasulillah, mimi fulani namdai. Angalia tuone hapa, nataka hichi kisa mkifahamu vizuri. Mimi kuna fulani namdai, lakini huyu mtu anataka kunidhulumu pesa yangu, anataka yani anaichengesha chengesha, na mimi sina pesa zaidi ya hapo ili niweze kutimiza mambo yangu, na kuna shida ninazo. Basi nakuomba uongee naye imamu. Make imamu kwanza alianza na jibu, akamwambia mimi sina cha kukusaidia. Akamwambia basi nakuomba uongee naye. Na wakati anamwambia maneno hayo, Imamu Al-Hasan yupo katika i'tikaf. Mnajua i'tikaf inayofanyika mwezi wa Ramadhani, mwishoni mwishoni, kumi la mwisho lile, eh? Huwa haturuhusiwi sisi kutoka nje. Ukiingia, na ndio maana ikaitwa i'tikaf. Maana yake ukishaingia msikitini wewe mpaka masiku 10 yaishe. Tuko pamoja hapo eh? Imam akavaa viatu vyake, akavaa vazi lake na akavaa viatu vyake, kisha akaanza kuondoka, anatoka kwenye itikafu. Yule bwana alomletea kesi kwamba akasaidiwe, akastuka, akamwambia imamu, mbona umesahau na wewe uko katika itikafu? Itikafu haitakiwi watu watoke. Akamwambia sijasahau. Anamwambia mimi sijasahau kama umesahau wewe, lakini anasema walakini sami'tu abi yuhadithu an jaddi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi. Anasema lakini mimi nimesikia kwa baba yangu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib anamhadisia babu, anamhadisia baba yangu, yani mtume anamhadisia, anamwambia baba, man saa fi hajati akhihi almuslim fakaannama abada Allahu azza wa jalla 9000 saima wa naharan qaiman lailihi. Yani mtu yoyote atakayeweza kufanya nini? Kumsaidia ndugu yake Muislamu, ni sawasawa ameabudu miaka 90,000. Hebu niambie maneno haya, huku akiwa amefunga hiyo 90,000 yenyewe amefunga mchana na usiku, yani kafunga mchana na usiku wake kafunga, na sawasawa amesimama visimamo vya usiku. Yani angalia thawabu zilivyokuwa nyingi, miaka 9,000 sana. Alafu hiyo miaka yani sawasawa unafunga mchana na usiku, umeelewa vizuri hapo eh? Ibada hiyo, lakini vile vile umesimama visimamo vya usiku, yani salatu laili, yani thawabu zake uzihesabu hiyo miaka 9,000, alafu uhesabu hivyo ni thawabu za namna gani kama Mwenyezi Mungu atakuwa amekuruzuku ukaswali hivyo eh? Haya, ala kuli hal. Lakini vile vile imamu anasema maneno mengine haya. Imam Jaafar Sadiq anasema man masha afwan mashyu almuslimu fi hajati almuslimu khairi min 70 tawaf bilbaiti alharam. Yani kwenda kumsaidia mtu, yani wewe ukaanza safari za kwenda kumsaidia mtu Muislamu mwenzako ili kumtekelezea haja zake, ina maana ni kheri kuliko tawafu 70 katika Baitul Haram. Angalia uzito wa hiyo. Ina maana kwamba kumbe khidmatun nas ni jambo kubwa sana. Kuhudumikia jamii sio swala la kawaida, ni swala zito mno, linazivuka ibada nyingine, linazivuka ibada nyingine. Yani jambo ni kubwa mno. Lakini bado zaidi ya hapo, al-Imam Sadiq alayhi salam anasema qadaa haja almu'min khairi min itqi 1000 raqaba, yani kutekeleza haja ya muumini ni kheri kuliko kuachia watumwa 1000. Yani wale watumwa, Uislamu umeweka sheria Kutokana na wakati wake ulivyokuwa. Sasa hatuna mambo haya. Kwa hiyo ukiwaachia 1000 kuna thawabu ambazo mtu anapata. Sasa ni bora kuliko kuwaachia wale. Lakini si hivyo, wa khairi min hamalani alfu faras fi sabilillah. Vile vile ni bora zaidi kuliko kubeba nini? Kuliko wale mafarasi yaliyobeba silaha. Mafarasi 1000 yaliyobeba nini? Yaliyobeba silaha za kivita. Angalia ni namna gani swala hili lilivyokuwa ni muhimu zaidi. Ni swala ambalo linaonyesha kwamba Uislamu umelipa kipaumbele kwa hali sio ya kawaida. Ala kuli hal, hiyo ni daraja na nafasi ya nini? Ya kujitolea katika jamii zetu. Kwa hiyo kuna maana kwamba hili ni ibada ambayo inatakiwa sisi tulazimikane nayo. Tukimwangalia Aba Abdillahi al-Husaini katika masiku kama haya, basi tuwe tunamwangalia katika position ya kujifunza kwamba ni swala la kujitolea. Na maisha siku zote yanataka kujitolea. Maisha ni mapambano. Na watu duniani lazima ujue kwamba binadamu tunahitajiana. Twende tutakavyokwenda. Hakuna ambaye atakuwa ni mkamilifu amekamilika moja kwa moja. Hayo ndio mfumo wa maisha. Yaani wewe unanihitajia mimi na mimi nakuhitajia wewe, na yule anamhitajia yule, na yule kule anamhitajia yule. Huo ndio mfumo. Hakuna binadamu ambaye anaweza kujikamilisha yeye mwenyewe. Hakunaga mwanadamu huyo, hata awe bilionia wa kiasi gani. Swala la aqida, kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu, kuwa na imani na Mwenyezi Mungu, ndipo kunapokubalika mambo. Kinyume cha hapo hakuna. Lakini jambo la pili ni nini? Lazima unapotoa khidmatun nas, unapohudumikia jamii, lazima kuwe na chimbuko, na chimbuko la nia njema. Yani nia khalis. Nia khalis ni vipi? Yani nia tunakusudia ni makusudio. Yani kuwe na makusudio mema, makusudio yasiyokuwa na picha nyingine, kusudio lake liko wazi, jeupe. Mnakumbuka kuna hadithi ya maarufu hii na huwa inasomwa, innamal a'malu binniyat, hakika kila jambo huwa linashepiwa na matendo. Yani kila jambo unalotaka kulifanya yani huwa nia yako ndio imekuwa imeliandaa kabla hujaifanya. Umeona, limetengenezwa na nia yako. Na kuna hadithi ndefu hapa Mtume anatuonyesha kwamba lazima kuwe na nia njema. Kuna hadithi moja maarufu sana na Mtume ameitolea mifano. Anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Hakika ya matendo yote huwa yanaanzia chanzo chake katika chimbuko la nia. Lakini na kila mja huwa analipwa kutokana na kile alichonuia. Yani kila mja huwa analipwa malipo kutokana na nia yake. Halafu akaeleza hapa maneno akasema, faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli. Mtu akiwa anafanya hijra, yani anahama kutoka Maka kwenda Madina kwa ajili ya Mungu na Mtume, basi hijra yake kama ameshaweka nia hivyo itakuwa hivyo, itakubalika hivyo hivyo. Lakini akasema kinyume chake, waman kana hijratuhu ila dunya yusibuha au imraati yatazawajuha fahijratuhu ila ma hajara ilai. Lakini kama ikiwa mtu anataka kuifata dunia huko Madina, anaondoka na sisi anahama, lakini lengo lake anaitafuta dunia, au amesema ngoja niende Madina kule ndo nikapate mke nitaoa. Yani kwa maana yeye ameshajitoa katika kwamba anakwenda kwa ajili ya Mungu na Mtume, yeye anataka kwenda kutafuta dunia yake. Kwa hiyo Bwana Mtume hapa anatufundisha kitu gani? Anatufundisha vitu muhimu sana, kwamba lazima unapotoa khidma, unapofanya jambo la kusaidia jamii yako, mweke Mungu mbele. Mungu kwanza.
Na hii ni kama vile mfano wake ambapo tuliongea katika darasa lililopita ya mahabbatullah, ufunguo wa khidmatun nas, ufunguo wa kuihudumikia jamii ni nini? Ni khidmatullah. Lazima wewe uweke khidma kwa ajili ya Mungu. Kama haukushepu hivyo, watu watakusumbua vile vile, kama nilivyoongea jana katika mahaba. Wewe wapende watu kabla hujampenda Mungu kwanza, uone watakavyokusumbua binadamu. Na vile vile wewe wasaidie watu sana, toa huduma kweli kweli, lakini usimtangulize Mungu vile vile, utaona shughuli yake, utakata tamaa na utakimbia, kwa sababu kwanza watu huwa hawatoshekagi. Ushaikusikia kuna mtu anatosheka? We wape utakavyowapa. Watu kila siku wanakuja na shida, na hao hao wengine unaowasaidia wana shida zisizoisha, kila siku wanataka, na watakuja na mambo yao ya ajabu ajabu, watakuletea mambo vitimbi vya ajabu ajabu. Na kwanza binadamu kama unajua huwa hatosheki. Wewe utampa nini binadamu atosheke? Nakumbuka tushai kuwasomea hadithi hapa, lau kana lau utiya ibn adam wadi min adhahabu labtagha thania walau utiya thania labtagha thalitha wa hakadha banu adam la tamla jawfu bani adam ila turab. Anakuambia bwana, mwanadamu ukimpa jangwa bonde la dhahabu, ukimpa atakwambia da, sasa hii dhahabu hii ningepata bonde la pili pale. Huyo binadamu akimaliza hapo tena ukimpa la pili atakwambia da, sasa ningepata lile kule lile, naona ningetosheka kabisa, ningepata vizuri. Sasa we mpe mpe mpe, hata sayari hizi za duniani mpe mwanadamu azimiliki, uone. Utampa ya kwanza atasema da, ningepata na Jupiter ile. Ukimpa Jupiter atakwambia da, ningepata Saturn ile, nayo ningeongezea ongezea kidogo. Ukimpa naye atakwambia nataka lakini hashibi mwanadamu peke yake udongo ndio unamtosha. Ile tani ile ya udongo ndio anatulia, kwa sababu hana, amewekewa hivyo, ndio maumbile yake anataka. Tuko pamoja eh? Na hususan akiwa hana vipimo na hajui ala kule hali. Kwa hiyo huo ni msingi wa pili. Lakini msingi wa tatu na wa mwisho, kwamba ili utoe khidma kwa watu lazima ufanye khidmatun nas, kwamba ndio jambo bora na muhimu kuliko mambo mengine yote duniani. Yaani wewe wakati unataka kutoa, baada ya kuwa umeweka imani yako, umeweka nia yako safi, jambo la pili. Na la tatu ukaweka, unatakiwa uweke, ulipe kipaumbele kwamba hakuna jambo muhimu duniani la kufanya kama kujitolea kwa ajili ya jamii. Sijui mnanielewa vizuri hapo eh? Yaani ulipe kipaumbele. Kama hujalipa kipaumbele huwezi ukafanikiwa, huwezi ukawa mtoaji, wala huwezi kuisaidia jamii yako, huwezi. Maneno anayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maneno mazito sana haya, naomba tuyasikilize wote kwa pamoja, na yanaashiria, yanaonyesha kwamba hili ni jambo la muhimu kweli kweli. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema alkhalqu kulluhum iyalullah fa ahabbahum ila Allahi azza wa jalla anfa'ahum liiyalihi. Anasema viumbe wa Mwenyezi Mungu wote ni familia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani hivi viumbe vyote, awe Muislamu, awe Mkristo, awe sijui Budha, awe sijui Yahudi, awe sijui Mnyamwezi, awe sijui Mchina, anakwambia wote hawa ni iyalullah, ni familia za Mwenyezi Mungu. Si mnanielewa vizuri? Kulluhum iyalullah fa ahabbahum ila Allah azza wa jalla anfa'ahum liiyali. Sasa mtu anayependwa sana na Mwenyezi Mungu, yani kwa lugha nzuri, ukitaka kupendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe vinufaishe zile familia za Mwenyezi Mungu. Yule anayenufaisha zaidi ndiyo ambaye ni mbora zaidi. Yaani Mungu haoni watu wengine hawa, kwanza amempa kipaumbele anayesaidia jamii, na Mungu ndio anayempenda yule jamii. Mpaka maneno haya ameyatia taaliq akiyasherehesha al-Imamu al-Khomeini, maneno mazito aliyasema, akasema Yeye ni katika alivyokuwa akisherehesha hii hadithi anasema la a'lamu amalan inda Allahi huwa afdalu min khidmati nnas. Anasema mimi mpaka nimefika hapa nilipo sijawahi kuona matendo bora, sijawahi, yani sioni mpaka hapo, anasema sioni tendo bora kama kuhudumikia jamii. Hajawahi kuona. Na wote waliomsoma kidogo watu wa Hauza watanielewa, eh? Imamu al-Khomeini, wama adraka ma al-Khomeini. Haya, ala kuli hal. Kwa hiyo angalia swala hili linataka vitu hivi vingapi? Vitatu. Yani usijidanganye ukawa unahudumia jamii, lakini kuhudumia jamii huko kukawa hauna misingi mitatu: msingi wa imani kama tulivyoeleza, msingi wa pili ni msingi wa nia safi, na msingi wa tatu kwamba ulifanye jambo lile liwe ni bora kuliko mambo mengine yote. Ukifanya hivyo basi hapo utakuja wewe kufanikiwa na utaona mambo yanakwenda vizuri. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Lakini hapa mimi nina neno moja nataka nilipambanue zaidi, kwamba tumegundua katika hadithi hususan ya mwisho tuliyosoma kwamba viumbe wote ni familia za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwanza, yeye hizi familia zote yeye ndo ameziumba. Binadamu wote yeye ndo amewaumba, makabila yote yeye ndo ameyaumba. Kwa hiyo hawa ni watu wake. Kwa hiyo yeye ndio namba moja katika kuihudumikia jamii yake aliyoiumba. Kwa hiyo wewe sasa ukianza kuihudumikia jamii, maana yake Mwenyezi Mungu atakupenda kwa sababu umekubali kubeba jukumu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ya hadithi ile kwamba umekubali kuibeba jukumu ambalo kazi ile bil asli, asili yake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Asili yake ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ndio yeye ndio mtoa riziki, yeye ndio muumbaji, yeye ndio kila kitu. Sasa wewe umekuja kwa sababu ya kufata sheria za Mwenyezi Mungu, akatupa Mwenyezi Mungu sisi, akatusimamisha, akatupa majukumu. Wazazi wakapewa majukumu ya kuwalea watoto, baba na mama. Lakini ukifuatilia asili, hao watoto ni wa baba na mama, wao ndio wamewaumba, hawajawaumba. Tuko pamoja hapo eh? Na hivyo hivyo nenda utanuke zaidi katika jamii. Huyu huku Mwarabu anamsaidia Mswahili, huyu Mwarabu na huyu Mswahili tofauti, lakini lazima amsaidie kwa sababu ni jukumu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka lazima liwe hivyo. Haya, ala kuli hal. Lakini nukta nyingine tunaotaka kuifuatilia na kuieleza ili tuweze kufahamu vizuri na nitueleze, je, twamjuaje Imamu al-Husaini katika maisha yetu ya kila siku? Lazima tuelewe uhalisia uliopo baina ya khidmatullahi wa khidmatun nas. Hapa lazima tupaelewe, tupashereheshe kidogo kwamba tunaposema khidmatun nas na khidmatullah lazima tufahamu vizuri. Lakini kwa msemo mfupi mzuri tumwangalie Al-Allama Said Sayyid Muhammad Baqir Sadr wakati alipokuwa akiisoma hii aya na kuipambanua, aya ambayo ipo katika surati Imran aya ya 96 ambayo inasema hivi: inna awwala baitin wudhi'a linnas lilladhi bibakkatil mubaraka. Sema hakika ya nyumba ya kwanza iliyojengwa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya watu ni ile iliyopo Makka patukufu. Yani akikusudia ile Al-Kaaba, eh? Hiyo ndio nyumba ya kwanza. Sasa yeye amekwenda anasema maneno, anasema ukiangalia hii aya na historia ukisoma ya Al-Kaaba kwamba ni mahala ambapo pametengenezwa kabla hata viumbe hawajaumbwa.
Yani binadamu mwenyewe hayupo, binadamu hajaumbwa, ile Kaaba ipo. Sasa Mwenyezi Mungu cha ajabu anasema inna awwala baitin wudhi'a linnasi lilladhi bibakkati mubarak, nyumba ya kwanza iliyojengwa ya watu ni wapi? Ni pale Maka. Kwa nini pasiwe pale inna awwala baitin wudhi'a lillahi bibakkatu mubaraka? Kwa nini isiwe lillahi? Tuko pamoja hapo eh? Sasa yeye amekuja akasema walengwa ni watu, sio Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile ile nyumba bil asli ni ya kwake, kwa sababu sabilillahi ndiyo sabilun nas, kujitolea au khidmatun nas ndiyo hiyo hiyo khidmatu llahi, akiwa na maana hii kwamba wewe lazima upandanishe vitu hivi viwili. Kwanza lazima uwe unahudumia watu, khidmatun nas, na khidmatun nasi utakapokuwa ukihudumia iwe inakwenda sambamba na nani? Na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, au kwa lugha nzuri tulioitumia jana, iwe ni ufunguo, yani ile khidmatullah ndio iwe ufunguo wako wa kuwasaidia watu. Usianze moja kwa moja khidmatun nas, ukiingia huko utapotea, na kama tulivyoongea muda sio mrefu, utachanganyikiwa, utawasaidia watu na watu hawatosheki. Utajitahidi kupambana ili watu waweke vizuri, lakini hawawezi, na wewe utachoka mapema. Lakini ukimweka Mungu mbele tayari, hata waseme nini, we kazi yako utasaidia tu, kazi yako utafanya tu, wewe unajuaga kufanya tu, hujui mambo mengine, kwa sababu wewe unayemuona pale katika screen yako unamuona Mwenyezi Mungu, hutazami watu. Lakini ukianza na watu, manake utawatazama watu, na watu wana maneno mengi sana. Watu wana maneno, huyu atasema lile, huyu atasema lile, huyu atakwambia ungeanza kugawa huku, mwingine atakwambia hapana, anza nyuma kule bwana, mwingine atakwambia ah, bwana wewe huku kuna kina mama na huku, yani kila mtu ataongea la kwake, atakusumbua. Sasa utaweza wewe?